Wanasema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu maumivu. Wahenga walisema karibu.
Hayupo.
Mnakumbuka niliwaambia nini? Yaani inaonekana jinsi gani mmenikosea nidhamu. Alafu hamjui kwamba mimi ni mtu wa serikali. Hamniheshimu. Mnaniona kama mwenda wazimu. Yaani imefika stage sionekani kama mimi ni kiongozi wa serikali. Mnanifuata mimi na mmekuwa kama nguruwe. Yaani mpaka mnagonga mlango wangu kama hapa anakaa mwenda wazimu mwenzenu. Sasa nyinyi si mnajua kuvuta bangi. Mimi najua kuvuta bangi zile za Arusha za wenda wazimu. Sasa hii nataka mimi niwanyooshe. Mtanilipa milioni 2, we milioni 1, we milioni 1 kwa hiki kitu mlichokifanya. Mmekuja kunizalilisha. Watu wote wananiangalia mimi, mnapiga kelele nyumbani kwangu. Nyie
Sasa mwenyekiti, sisi milioni moja moja tunatoa wapi? Eti
mtauza hadi mashamba bibi zenu.
nahisi ni taarifa tu ambazo tumepewa, tulipewa taarifa vibaya, lakini haikuwa dhamira yetu baba, eh?
Kwa hiyo sheria ya Tanzania inakwambia muhukumu mtu kwa kufikiria, kwa kuambiwa. Sasa nataka niwaambie haya maneno kwamba haya maneno mlioambiwa yatakuwa maneno ya kuambiwa. Msipotoa hizo pesa mnaishia jela. Wangenikamata hawa mbwa hawa, leo ningekoma kweli. Namshukuru Mungu kipakome zuzwa nimekitoa asubuhi asubuhi. Leo nilikuwa nazalilika leo. Navuliwa nguo mchana kweupe.
Chibu. Chibu.
Nini?
Mimi nataka Chibu.
Mimi nimechoka bwana, siwezi kuendelea tena. Naomba nipumzike.
Chibu moja tu.
Mbona unielewi lakini? Nimeshakwambia nimechoka, nimechoka. Alafu kufanya hivi ni starehe na sio wajibu. Kwa hiyo tafadhali nakuomba. Usinilazimishe. Naomba nipumzike. Asa niamshe tena uone.
Chibu.
Judy. Mimi sitaki bwana, naomba uniache basi. Nimechoka.
Vanila. Nimekumbuka. Kwani wewe jana ulifanya nini? Maana huko sokoni kila mtu anakuzungumzia wewe.
Basi itakuwa hiyo ishu ya mwenyekiti. Jana si nilivyokuwa nimekuja hapa nakimbia. Nakwambia basi ngoja nikwambie, maana nilikuwa sijakuhadithia, sijapata hata huo muda wa kutulia. Jana nilipokuwa mwenyekiti, kati kati mtu anakuja kugonga mlango, anamgongea mwenyekiti.
Sijui wana kijiji huko wamekuja wanaandamana, wanakuja kufuata mwenyekiti, wanakuja kukufumania. Sasa kama unaniona wewe usikie hizo taarifa.
Ila shoga yangu ndo umefikia huko mpaka unagongewa na milango.
Sasa mimi hapo nilichozidi kitu gani? Yaani nilichozidi mimi kitu gani? Wewe hujawahi kwenda kwa mtu? Au mimi hiyo kufumaniwa ndio useme nimezidi? Maana yule sio mume wa mtu, au alokuja si ni wana kijiji, na wewe tabia za wana kijiji uzijui. Au mimi kosa langu hapo liko wapi? Ila kila nikikumbuka vile nilivyokimbia. Mama, nimetoka pale ndani nakimbia hivyo hivyo na mibio, nimepita sokoni mpaka nakuja kufika hapa nyumbani sijaamini. Unajua mbio wewe?
Hivi Sibomana na Nia walielekea wapi?
Sibo. Labda nikuulize wewe, wewe si ulikuwa mimi natoka sokoni, wewe uko hapa? Si nimekuacha mimi na nimekukuta hapa, wewe upo.
Ila tuachane na hayo mama mtu. Mimi kiukweli yani najisikia vibaya yani. Kwa najisikia homa yani, najisikia ovyo. Yaani kama vile mtu si anaumwa nini. Alafu nikiwa nakojoa mkojo sasa hivi nakojoa mkojo wa njano.
Unakunywa maji wewe kweli?
Hapo kwenye maji hapo inaweza ikawa tatizo. Alafu kingine yani nikiwa nakojoa mkojo unauma. Unajua unauma.
Ngoja nikwambie, kweli tu kunywa maji, kunywa maji mengi. Mimi nahisi ni maji, kwa kuwa haunywi maji. Kama ulivyoniambia mimi sinywi machungwa na wewe haunywi maji. Ndio maana unakojoa hivyo. Au kama vipi basi nenda hospitali. Uone utaambiwa nini zaidi ya hicho.
Hapo sasa umeongea point. Hapo unanicheka.
Sasa kwa nini sikucheke? Mimi mbona sijawahi kuona unakojoa mkojo wa rangi hiyo? Mimi maji nakunywa. Kwa ndio maana nakushangaa wewe.
Hapo kwenye swala la hospitali hapo sio umeongea neno. Muda wote unazunguka zunguka.
Kilio, kilio, ya nini shida, matatizo, mihangaiko.
Ngilinyi.
Vipi?
Nataka nijiandae niondoke.
Mbona bado hapajakucha vizuri?
Hapana. Acha tu niondoke mapema hii. Kwani nikishatoka asubuhi kukiwa kumekucha sana, itakuwa ni shida nyingine.
Sawa. Ila nashukuru kwa huduma yako. Nikutakia asubuhi njema. Ila nitakapokuhitaji tena, naomba uje kwa wakati.
Usijali. Hiyo ni kazi yangu.
Sawa. Basi wewe nenda, mimi bado naendelea kulala.
Halo shoga yangu.
Poa za kwako.
Safi, vipi mambo kamata kamata bado yanaendelea?
Yaani ndugu yangu huku sasa hivi hakuna hata issue, maana wanapita kila baa.
Kwa sasa hivi kudanga hamna.
Hamna shughuli.
Mwenzako ndio maana nikaamua niondoke. Sasa na wewe si bora tu uje huku, maana huku wenzako tunaishi hadi la, hamna yani nini, hamna polisi, yani hamna kitu chochote. Kila kitu tunafanya kwa uhuru.
Kwa hiyo mmekimbilia wapi?
Kuna kijiji kimoja huku kwa rafiki yetu alituita na tumekuja huku tumekaa. Hamna hela ya maana lakini kidogo afadhali tofauti na huko kukaa kabisa.
Basi.
Sawa.
Sibida kufanyia mchakato uje maana.
Nitashukuru.
Basi sawa, wewe fuatilia fuatilia mambo yakitulia, kama kamata kamata imeisha utatupigia turudi.
Haya.
Haya poa, ngoja kwanza nikaongee na wateja wangu sasa hivi.
Sawa.
Haya poa. Shoga yangu, siku zote nimekuja humu ndani kumbe nina nguo zako afu nasahau kukupa. Hebu shika kajaribishe. Maana nimekuletea hizo nguo nyingine hizi nimekuletea pamoja na hiyo. Kazijaribishe uone unavyopendeza.
Shoga yangu, hivi unataka tuchafue hiki kijiji cha watu mpaka wenyewe waseme basi?
Nataka nione hizo nguo zitakavomkaa.
We acha tu.
Ila anaonekana na kimwili kizuri. Sasa sijui hata kwa nini anajinanili kuvaa hivyo madela yake matambala matambala ya ovyo.
Hey. We.
Umependeza. Geuka.
Mambo si ndo haya sasa.
Ona alivyopendeza. Unaona kinguo kilivyokukaa?
Mtu unanyashi kabisa, unakaa
Kumbe unajizibaziba tu na hiyo nguo yako. Ah, shoga yangu umependeza. Ona kinguo kilivyokukaa. Sasa hivi ni mtoto mjini anatakiwa uvae. Sio unavaa vaa hiyo minguo yako ya ovyo. Angalia unavyopendeza sasa. Umependeza.
We.
Yaani hapa kijijini nitachukua waume za watu, nitawanyoosha.
We.
We
Sasa hivi ndio unatakiwa uvae hizo nguo. Hizo ndio nguo zako sasa hivi. Na hata sisi tukiondoka tutakuachia nguo zetu uwe unavaa hapa kijijini. Yaani hamna kupoa.
ndavana dundu meneke yangu mguuni ile ilochongoa.
Matatizo, mihangaiko.
Judy rafiki yangu, umeniita, kuna mpya gani nyingine?
Ndio nimekuita. Ila hili la leo ni kubwa kuliko. Ni ya rafiki yangu. Mimi naona bora turudi tu mjini. Maisha ya kuishi huku kijijini mimi siyawezi kabisa.
Judy, turudi tena mjini rafiki yangu, hata hakujapoa bado tunatafutwa, sekeseke bado ni zito kule. Hem, vumilia kidogo rafiki yangu,
Ni heri nikakamatwe na polisi huko kuliko kusambaza haya maradhi kwa watu wengine ambao hawana hatia. Na kuomba ufikirie hilo rafiki yangu.
mtu ondoke hapa.
Sawa, ila nashukuru kwa huduma yako. Nikutakia asubuhi njema, ila nitakapokuhitaji tena naomba uje kwa wakati.
Usijali, hiyo ni kazi yangu.
Sawa, basi wewe nenda, mi bado naendelea